Yeah, uko very correct. In fact, pale ambapo mtu anasema kwamba usipo verify number there's no big deal. It's a big deal, big deal and the biggest deal on earth. Kwa sababu remember, second migration is coming very soon, baada ya watu kufyekwa hapa ambao walikuwa waja namna gani vipi. Na kweli msemo wa huyu tajiri mwenzangu, ingia kwenye, yani iwe Facebook, iwe I mean, email, password, your number, very important. Hakuna vile utaingia kufanya transactions na miamala na hawa watu kuhakiki mambo yako bila kuverify number. Na ukumbuke hawa watu kila saa wanakuja na mambo yao. Unajua, I think when the open mainnet is due, kikaribia, there are codes that could be sent, na hizi codes kuna zingine huwezi ukaverify without your number. So ambao hawaja verify number ni muhimu, na nimeona mtu pale kauliza, oh, sisi zetu zinazunguka tu wote, jaribu usiku wa manane pale mambo yanakuwa yametulia. Alafu unakuta hizi nchi ambazo mara Australia, United Kingdom, Israel, United States of America, sisi saa 8 yetu hapa ndio saa 4 yao kule. Kwa hivyo unakuta kwamba if you do that kwenye ule muda, huenda ukabahatika kufanyaje? Huenda ukabahatika kuverify namba. Alafu another thing, kwa kuwa we are moving closer to the mainnet, na kitu kingine, hawa ambao sasa hivi wanataka kutuweka kwenye adhabu tuliowaunga wa nini, I think wakishaondolewa things are going to be easy. Masuala ya password itakuwa nani, I mean, number verification itakuwa kwa kasi, kwa sababu they will have wale ambao hawaja KYC wengi wanaenda kunaniliwa, kubaniwa, wale ambao walikuwa wana mining ya toka wale, umeona eh? Kwa hivyo pale unakuta mambo kidogo, technicality of the CT inaenda kupungua. Kwa maana hiyo tukae kwa utulivu, ambao bado namba zao hazija verify, keep on trying usiku wa manane hususan, and make sure kwamba namba unayotumia umewezesha matumizi bila bendo. Unaona eh? Then try it in the midnight. Mimi nilijaribu maybe around December na nililetewa secure your password mwezi wa 11, ikagoma ikagoma around December au around mwisho wa mwezi wa 11. I said no, hebu leo nikeshe nifanye hii kazi. Ikakubali tena saa 8 sasa usiku huko watu wanalala, wengine tunawanga kwenye ma verified. So those who are asking for verification, hakikisha kwamba unaweza ukaifanya usiku wa manane, una vocha ya kutosha. Ukiona USA inazingua, hamia Australia, hamia United Kingdom, unaweza ukafanya hata tatu at the same night ya, lakini sana sana USA huwa inasoma usiku wa manane, yani ile ni kugusa tu ya, lakini ikifika masuala ya verify password alafu mtu anasema it's not unnecessary, hey, my friend, kinacho kitakachotukuta hapa mbele, I even tend to think kwamba hapo mbele baada ya wewe huja verify number utalipiapo hata pai hapa kwa mwenendo huu unavyoona. Kwa hivyo huu muda ambapo tunaambiwa verify number, keep on trying, manake nani nayo iko loaded, kuna muda inaachia haya wanao verify ndo hao itakakokuta huko huko. Kwa hivyo na wasi ambao hawaja verify their phone numbers, msikate tamaa, keep on trying. It is a matter of trial and error. Verify your number. Mtu asije akakwambia amekaa miaka 7 yeye verification hajafanya, KYC alishafanya nini. That's not a big deal. Big deal ni number verification. Ikishindikana, ingia pale kwenye update password. Wengine wanaingiliaga update password pale, wengine wanaingilia secure your, sijui secure your nini pale, ile secure inayokujaga kwenye namba 5. Ukiona vipi unaingilia password kule, lakini unahakikisha huku umeshaweka mambo sawa, umeshawezesha matumizi bila bando, umeshaweka ka elfu nani kako ngapi. Alafu mara nyingi nilikuja kugundua kwamba Ukiweka laini yako kwenye simu ndogo, ile simu ndogo line ambayo wanataka uverify, pia inakuwa rahisi kwa sababu unakuta hapa mtandao unakuwa loaded, lakini ukihamisha ile line yako kwenye simu ndogo it's working. Hamisha ile line kwenye simu ndogo, lakini hapa fanya nani, ukiletewa ile kodi ihamishe kwenye ile namba na namba ambayo unataka ufanyie verification, kama ni USA, United States, Australia, Israel, United Kingdom, something of the sort. It could also work. Kumbuka mengine tu ni mtandao ndio unakuwa loaded sana, unakuta ile nani inazunguka. Sasa kwenye huku kwenye simu ndogo, shukuru Mungu unaona imeandika delivered. Ikishaandika delivered, unakuja tena huku kwenye nani iliyozunguka, Mungu anakusaidia, unakuta imesoma, alafu unaingiza password, mambo mengine. Kwa hivyo tunajaribu kwa in all forms of trial. Ukiona vipi, in fact you can verify your number. Ukiweka ile namba unaweka kwenye simu ndogo, lakini unahakikisha kwenye hii simu kuna internet ambayo itakuwezesha kuaccess mpaka ufikie ile namba wanakuletea kodi. Wakisha kuletea ile kodi, ikopi kwenye simu ndogo, alafu andika ile namba, alafu hakikisha kwenye hii simu ndogo umewezesha matumizi bila bando kwenye line unayotumia au uliyofanyia registration. Na hizo I mean, hizi mbinu zote tunazijaribu ili kikubwa tufikie password, I mean number verification. It's also working. Sio lazima uweke line yako kwenye simu kubwa ndio ifanye kazi, no. Ile line unaweka kwenye simu ndogo, lakini mambo yako unaendelea nayo kwenye simu kubwa. Kikubwa ni namba uliotumia na ile kodi na hela umeunga bila bando na umewezesha matumizi. Ijaribu hiyo saa 8 ya usiku kupitia hata simu ndogo. Wengine mtanishukuru hapa kwamba niliwasaidia. Asanteni.